Hodi. Habari za hapa mamangu?
Nzuri tu za nyumbani.
Nzuri, hamjambo kabisa.
Jambo za huko.
Nzuri. Kwa majina naitwa Helena Bundala.
Ndio.
Ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kijiji cha Kishima, mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kata ya Kagongwa. Unatakiwa tunapoingia kule chooni, tunapotoka tuwe na sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya kunawia. Tuweke bomba la kunawia, ndoo, sawa mamangu? Kama hamna ile nanili bomba la maji, unaweza ukaenda kwa fundi ukatengenezewa. Kuna ile wanatengenezeaga na manati ile. Ukapata maji ya kuwa unanawa. Ukiwa msafi katika mazingira yako, huu ugonjwa unaweza ukajikinga. Sawa mamangu?
Sawa, tumeshaelewa.
Kwa hiyo tunapohamasisha usafi, pia chakula, tunatakiwa chakula tupate chakula ambacho ni cha moto. Tusile chakula ambacho kwamba kimelala halafu asubuhi ukaamka tu mama yangu ukaanza kukitumia. Tunatakiwa tule chakula ambacho kwamba kimechemshwa. Sawa mama? Halafu watoto wetu tulionao kwenye familia, tusiamke tu asubuhi tuwape chakula mpaka kichemshwe. Pia mtoto anapoenda kule chooni, unatakiwa anapoenda unamwangalia mama kama mama, akitoka kule mtoto wako mwambie nawa na sabuni. Maji yanayotiririka ambayo kwamba ni ya bomba ya kufungua hivi ni maji mazuri sana. Sawa, kwa kunawia. Sio kwamba mtu atatoka chooni alafu anaenda kushika chombo, alafu kile chombo tena umekishika alafu umetoka chooni. Kawaida kabisa tutengeneze maji tunapotoka chooni, tuwe na chombo chetu ambacho cha maji tiririka. Alafu tunapowapa watoto wetu chakula, tuangalie kwamba ni mazingira gani mtoto wangu nimempa chakula. Usimpe mtoto chakula ikiwa kwamba labda ametoka tu chooni alafu choo kipo karibu, halafu na chakula unamtengea hapo hapo. Nzi anaweza akatua kutoka chooni mpaka kwenye kile chakula. Kwa hiyo unapowapa watoto chakula, angalia kwa hali ya sasa hivi tulionayo, watengee watoto wako ndani.
Ndio, nimeshaelewa.
Sawa mama? Unamtengea mtoto wako ndani chakula ili nzi kuepusha sasa ile nzi kuja kutua kwenye kile chakula. Sawa mama?
Sawa.
Mama yangu nashukuru kwa kunisikiliza.
Haya, asante. Nashukuru, mimi naitwa Tabu Abdalla. Nashukuru kwa elimu yenu nzuri, mmetuelimisha. Nimeelewa kuhusu chakula, maji ya kunawa kutoka chooni. Inatakiwa chakula kiwe cha moto. Nawahusia na wengine wawe wasafi.